But not by himself, by the God of heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. If we talk of David in the Bible in 1 Samuel 16, just right because of time, and please let me know when I need to stop for this session. Amen. We look at someone like David in 1 Samuel 16, 17. He knew his potential. And ladies and gentlemen, there are people today who had gifts, but they did not know about the gift, or they did not know people around them that carry the gift that can help their lives. And my prayer is very soon, may we hear stories about you.
Amen.
I said, may we hear stories about you. That when you go to that church, there is one young man there. When he sings, you feel the presence of God.
Amen.
Let it be written about you. Let it be heard about you that you carry a unique gifting that people can talk about. If that is you, say a good amen.
Amen.
Inua mkono useme, mimi ndiye watu wataongea juu yake hivi karibuni.
Amen.
Unaona hata kama mtu hajielewi. Unajielewa kweli? Sema mimi ndiye watu wataongea habari zangu hivi karibuni, kwamba mwimbaji hodari itakuwa ni mimi, mcheza vyombo hodari itakuwa ni mimi, yule anakimbia mbio sana atakuwa ni mimi, yule anajua kuongea vizuri atakuwa ni mimi. If that is you, say a good amen. Naomba historia iandikwe hivi karibuni kuhusu maisha yako, na hiyo historia ifanye watu wakutafute. Mimi naomba kabla hii mwaka haijaisha, hata wewe ufanye kitu mpaka TV ya Kenya ikuje ikumulike wewe, waseme tuambie unaamkanga saa ngapi na ulikuwa unafanya aje na kwa nini umekuwa the best student this year. There shall be a story about your life. Tikisa mtu mwambie, know your giftings, know your potential. Shout a good amen. Hallelujah. Salamia mtu mwambie, huyo mtu ni mimi. Very soon huyo mtu atakuwa ni mimi. Watu watanijua, watu wataongea kunihusu because you carry a grace. Somebody shout a good amen. Know your potential and know your giftings. Let me say this very slowly, right? Many of us, we can write. Okay? Yaani kuna watu hapo ukiambia niandikie barua ya upendo. Mnanielewa? Anaweza kalia barua aandike mpaka achore na maua ya upendo ndani. Wakati hiyo barua inakufikia ukifungua hivi una collapse. Unanielewa vizuri? Na kuna mtu hapo ukimwambia niandikie barua about love, ile vitu ataandika hata ukifungua hivi haina kichwa, haina mkia, haujui imetoka wapi na amemalizia wapi. Salamia mtu mwambie, know your potential, know your gifting. Everybody of us, we carry a unique potential in the gift, whether you like it or not. Can I tell you? Unajua kuna mtu, mnaona watu ya Churchill Show? Wangapi mshai watch Churchill Show? Oh. Mnaonaga watu wakiongea hapo mpaka watu wanacheka, alafu baada ya kucheka huyo mtu nini inafanyika kwake? Si anapewa kitu. Yaani imagine eti wewe unaweza simama hivi tu uchekeshe watu wacheke wacheke wacheke, na ukitoka hivi unapewa pesa. Uliza jirani.
Yako unaweza fanya nini? Mwangalie kwa uso ukimuuliza wewe unaweza fanya nini? Usiniangalie, mwangalie kwa uso. Mwambie wewe unaweza fanya nini? Muulize vizuri, wewe unaweza fanya nini? Kwa mfano, kuna watu wanaweza piga story. Unajua story? Hallelujah. Number three, know your strengths. Know your strengths. Know your strengths. By this, I'm referring to positive traits and tendencies in your life. I'm referring to positive traits in your life.